Ahlan wa sahlan. Naam, tunakaribisha maswali. Naam, ya muadhin.
Swali langu,
Naam.
jua litaingizwa kwenye kursiyu,
Naam.
kwenye kursiyu,
Kwenye arsh.
kwenye arshi,
Ndio.
kuna kursiyu na arshi, hivyo
Arsh.
nasema kuna kursiyu na arshi.
Allahu alam, kursi lakini ni arsh.
Sio kuingizwa jua, kuingizwa jua kwenye arshi, lakini kuna kursiyu na arshi.
Aha. Hiyo kursi umeipata wapi wewe?
Wasaa kursiyuhu samawati wal ardh,
Wasi'a. Ndio.
si ipo?
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Sasa swali langu liko hivi, katika hii arshi, kwa sababu kuna kursiyu, kuna lauhul mahfudh, kuna na hiyo
Na iliyotajwa hapa ni arsh, sio kursi.
sawa.
Aendelea na swali lako.
Hii arshi ina ukubwa gani mpaka jua likawa linazamishwa mle? Labda kauli za wanachuoni au kauli za
Unasikia? Swali kama hilo liliwahi kuulizwa. Arshi kwanza, al-imanu bihi wajib. Kuamini kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu ipo ni wajib. Ni wajib. Kaifi ya majhula. Lakini katika baadhi ya hadithi arshi ni kubwa kuliko dunia. Arshi. Na ukiichukua dunia ukaiingiza ndani ya arshi ni kama sindano kuitumbukiza baharini. Kwa hiyo arshi ni kubwa kuliko dunia. Sasa ile kaifia iko vipi? Majhula, haijulikani. Wasualu anhu, na kuuliza kuhusu arshi ilivyo bid'a, ni uzushi. Kaa kimya. Sawa. Wewe subiri hiyo siku tu utakwenda kuiona. Sawa.
Katika huo mtikisiko wa kiyama,
Ndio.
pande hizo za kursiyu au arshi, mtikisiko huo hautakuwepo ni katika hii sayari yetu ya dunia tu au na huko utakuwepo katika huu upande wa kursiyu, arshi?
Wapi? Yaani ile itakuwa ni dunia nzima inaondoka pamoja na mbingu. Mbingu zitachanika. Kila kitu kitachanika. Na wale, yani kila kitu kitakufa katika kile kizaazaa. Sasa kuna hadithi ambayo ni tuisome hapa. Ubay ibn Ka'b anasema hivi, ruya an Abdullah ibn Amr. Huyu imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr. Akasema la yatawadda bima'il bahr, yeye alikuwa hatawadhi kwa maji ya baharini. Sikiliza vizuri sana. Abdullah ibn Amr yeye alikuwa maji ya baharini hayachukulii udhu. Kwa nini? Akaulizwa, akasema li'annahu tabakhu jahannam, haya maji ya bahari ni tabaka katika tabaka la jahannam. Sasa siwezi kutawadha maji ya jahannam. Hayo ni maneno yake. Sawa. Sasa qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema hivi, sittu ayati, alama sita, viashiria sita, min qabli yaumi alqiyama, vitatokea kabla ya siku ya Qiyama. Yani kuna alama sita tutazishuhudia siku ya Qiyama. Ima tupo hai tutazishuhudia, hatupo hai wale waliopo hai watazishuhudia siku ya Qiyama. Tuko pamoja jamani? Akasema hivi, bainama nnasu fi aswaqihim, Kipindi ambacho watu wapo katika mizunguko yao, aswaq, mizunguko, hawa wapo sokoni, hawa wapo shule, hawa wapo msikitini, hawa wapo kwenye mashowroom, hawa wapo wapi, yani watu wapo katika mizunguko yao. Mtu akasema dhahaba dau shams, mwanga wa jua kwanza utaondoka. Hivi vitu wataona saa 6 mchana kumekuwa usiku. Wabadati nujumu, alama ya pili, nyota zitawaka wakati ni mchana. Yani jua linapotea alafu nyota zinaonekana. Fatahayyaru waduhishu, watu wataanza kubabaika na watatishika. Fabainama hum kadhalika, wakati watu wanaangalia jua limekwenda wapi, yandhurun, wakati wanaangalia, idh tanatharat an-nujum watasaqatat, nyota zitapukutika na zitadondoka zote. Fabainama hum kadhalika, wakati watu wameshangaa nyota zinapukutika, waqa'at aljibalu ala wajhi al-ard, milima itakuwa inaanguka juu kama vile jengo la nyumba, milima inadondoka. Fataharrakat, ardhi itatikisika, wattarabat, itakuwa inacheza cheza, wahtaraqat, ardhi itaungua na milima itaungua. Fasarat habaan manthura, ile milima itakuwa kama vumbi. Fafazaat al-insu ila al-jinn waljinni ila al-ins, wanadamu watakimbia kuwauliza majini, majini kuna nini? Na majini nao wanakimbilia wanadamu, kuna nini? Wakhtalatat ad-dawab walwuhush, wanyama watachanganyika wao kwa wao. Simba anachanganyika na hawa, huyu anachanganyika na chui. Haya, akasema walhawamu wattair, wadudu watachanganyika na ndege, ndege na wadudu. Wamaja ba'dhuha fi ba'd, watu watachanganyika wao kwa wao. Ndipo pale Allah aliposema wa idha alwuhushu hushirat thumma qalat aljinnu lilins, majini sasa watawaambia watu siku hiyo, nahnu natikum bilkhabari, sisi tutakuleteni habari nini kimetokea. Majini hao. Fantalaqu ila albihar, majini wataondoka sasa kwenda baharini, sababu baadhi ya majini, sehemu kubwa, baadhi yao wanaishi baharini.